Vitabu vya Kichawi sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo ilikuwa ni mara baada ya vita kukamilika. Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8. Baada ya hii vita najua kuna mambo mengi sana yatajitokeza. Sasa inatubidi tuwe makini sana. Jokausi alizungumza vile huku akiwa anaingia ndani ya kathiri akimwacha Judas akiwa anatafakari kwa makini, maana alichokuwa amekisema mfalme Jokausi kilikuwa kina ukweli sana ndani yake. Judas akiwa bado anatafakari yale maneno ya Jokausi, mara ghafla alikuja mwanadada mmoja mrembo na kuanza kumkatikia maono kuashiria kwamba alikuwa tayari kwa kumtuliza akili siku nzima. Katika himaya ya Ondan, Mfalme Decius alionekana chumbani kwake peke yake, huku akiwa anaonekana mtu mwenye mawazo mengi sana na kichwa kilikuwa kikimuuma balaa. Akiwa bado anahangaika tu huko na kule, alijikuta akiwa anashika panga lake na kisha kuanza kuyeyuka na kuwa kama uji. Kitu gani tena hiki? Decius alijikuta akiwa anashangaa. Haraka haraka alitoka nje, lakini akiwa ametoka tu mlangoni, askari wake mmoja alipojaribu kumshika ndipo Decius alipomzuia kwa kumshika mkono. Ghafla yule askari alikauka na kuwa kama jiwe ama sanamu pale pale. Kuna kitu gani ndani ya mwili wangu? Alikuwa anajiuliza tu maswali huku akiwa anajiangalia na kuangalia ule mwili wa yule askari wake aliyeganda kama sanamu. Ikumbuka kwamba Decius yeye alikisoma pia kile kitabu bila kufuata masharti. Akajisogeza kwenye mti na alipougusa tu na wenyewe pia ulikauka na kuwa mti mkavu pale pale. Kabla ya nchi kugawanyika, ndani ya chumba maalum cha Mfalme Karius Padiki kilichokuwa kinafahamika kama maktaba ya mfalme, alionekana kijana Pius Karius akijaribu kupitia pitia baadhi ya kurasa za kitabu cha siri toleo la kwanza, na huku alikuwa anaonekana kukisoma kwa umakini mkubwa sana. Akiwa bado tu anaendelea kukipitia, mara ghafla alimuona mhudumu akiingia ndani ya kile chumba na akaenda hadi mbele ya meza aliyokuwepo Pius na kusimama. "Samahani sana mwana mfalme," yule mtu alizungumza vile kwa anainamisha kichwa chake chini. "Bila samahani," Pius akamjibu vile huku akiwa anamwangalia kwa umakini sana usoni. "Mtukufu mfalme anakuhitaji mara moja ukumbini kwake," alizungumza vile kisha akainamisha kichwa chake chini huku akiwa anaonekana kunyenyekea sana. "Sawa, nimekuelewa. Mwambie mtukufu niko njiani nakuja," alizungumza vile huku akiwa anafunika kile kitabu ambacho alikuwa anakisoma, na kisha akanyanyuka taratibu na kwenda kukiweka kwenye moja kati ya kabati ambalo lilikuwa limetengwa mbele kidogo. Taratibu Pius alianza safari ya kuelekea alipokuwa anahitajika na mfalme. Alichomoa funguo ya kile chumba aliyokuwa ameipachika kwenye nguo yake kiunoni, na kisha akatoka na kuvuta mlango wa kuingilia chumbani, na kisha akafunga kwa kufuli kubwa. Baadaye akaishia zake kule ambapo alikuwa anahitajika. Ndani ya kile chumba maalumu, ghafla akaonekana kijana Deusi akichomoka katika moja kati ya kabati ambalo lilikuwa likipatikana katika ile maktaba ya mfalme. Moja kwa moja bila kuuliza, alinyoka mpaka kwenye ile kabati ambalo kaka yake ndimo alimokiweka kile kitabu alichokuwa anakisoma. Taratibu alianza kupapasa huku akiwa ameshika tochi yake, maana kulikuwa na giza kutokana na ile maktaba kujengwa kwa siri chini ya katiri la mfalme. Kiko wapi sasa hiki? Alikuwa anajiuliza pale huku akiwa anaendelea tu kukitafuta kitabu kile mpaka alipokipata. Yapa. Hiki hapa sasa, alizungumza vile kisha akakichomoa kile kitabu alichokuwa anakisoma kaka yake. Akaanza safari ya taratibu kurudi katika ile kabati alipokuwa ametokea mwanzo wakati anaingia katika kile chumba. Kumbe nyuma ya kabati kulikuwa na sehemu ya dirisha dogo lililokuwa likiingiza hewa, na kwa mbele lilikuwa limeungana na mfereji ya mahandaki lililokwenda hadi dirishani katika chumba ambacho Deusi alikuwa anaishi. Mara Dirisha la chumba cha Deusi likasukuma na Deusi mwenyewe akaingia huku akiwa ameshikilia kile kitabu cha toleo la kwanza kati ya vitabu vitatu vilivyokuwa vinaunda kitabu chote cha Endless Life Book ama The Secret Box. Wow. Hapa sasa sawa. Kabla hajakaa sawa alikumbuka kwamba alikuwa hajafunga mlango wake na komeo. Ikambidi sasa anyanyuke mpaka nyuma ya mlango wa kuingilia chumbani kwake, akaubana na kisha akarudi haraka haraka kitandani kwake. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku tayari, Deusi ilimbidi ajisogeze karibu na mshumaa mkubwa uliokuwa umewekwa karibu na kitanda chake, na huko karibu na mlango kukiwa na kitezo kikubwa cha rangi ya dhahabu. Kulikuwa na moto uliokuwa unawaka kwa kutumia kama taa ya kuangazia katika kile chumba. Bila kuchelewa, kijana Deusi alifungua kile kitabu na kisha kuanza kukipitia kurasa moja baada ya nyingine, na tena alikuwa anapitia kwa umakini mkubwa sana. Deus Karius Padik alikuwa ni mtoto wa pili wa mfalme Karius Padik mwenye umri wa miaka 19. Alikuwa anafahamika kwa ujasiri aliokuwa nao, na pia alikuwa anasifika kwa busara sambamba na udadisi wa kutaka kuyajua mambo yaliyo juu ya uwezo wake. Deusi alikuwa na tabia ya kukisoma kile kitabu kwa siri kubwa sana, kwa sababu mila na desturi za nchi hapo ndani ilikuwa haruhusiwi kabisa mtu yoyote kuvisoma vile vitabu vitatu kama hujachaguliwa kwa mrithi wa himaya. Na kwa vigezo tayari alikuwa kashachaguliwa kaka yake Bwana Pius Karius Padik mwenye umri wa miaka 27, na ndiye aliyekuwa amepewa dhamana ya kuvisoma vile vitabu peke yake. Kumbe ndivyo ndo inavyokuwa. Deus Karius Padik alijisemea vile huku akiwa anaendelea tu kudurusu kile kitabu tena akiwa anabadilisha badilisha mapozi pale pale kitandani alipokuwa amekaa. Deus akiwa bado tu anaendelea kukisoma kile kitabu, mara ghafla mlango uligongwa na akashtuka huku akiwa ameyatoa macho nje kwa mshangao tu, kwa maana hakutegemea kabisa kama atapata mgeni usiku ule. Ni nani tena huyo? Deus akauliza swali huku akiwa na hamaki na kuyatoa macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango. Haraka haraka alikichukua kile kitabu na kisha akafunika na shuka lake lililokuwepo pale kitandani. Akaanza kusipiga hatua kuelekea mlango ulipo. Alifungua mlango taratibu huku akiwa anachungulia apate kujua ni nani aliyemjia usiku ule bila taarifa, lakini alipochungulia aliweza kugundua kwamba si mwingine bali alikuwa ni mlezi wake wa karibu sana, huku akiwa amevalia sare zake na panga lake kiunoni. Samahani sana mwana wa mfalme, alimtaka radhi huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kutoa heshima kwa mtoto wa mfalme. Bila samahani, Deusi alizungumza vile huku akiwa bado tu anachungulia pale mlangoni. Unahitajika na mtukufu mfalme. Yule askari alimpatia ujumbe ule ambao alikuwa ameagizwa kumletea. Alimpatia ujumbe, lakini bado alikuwa amesimama tu akiwa anamwangalia usoni Deusi. Lucas. Deusi aliishia kuita jina la yule mlinzi wake huku akiwa amekunja sura kwa hasira. Naam, mtukufu mwana wa mfalme, aliitika vile ule mlinzi huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa unyenyekevu mbele ya Deusi. Okay, sawa. Kamwambia nakuja. Lakini kabla hajamaliza kauli yake Lucas alidakia. Amesema kwamba niongozane na wewe, nisirudi bila wewe mtukufu mwana wa mfalme. Yule mlinzi alizungumza huku akiwa anamfanya Deusi abaki na mshangao usoni na kujiuliza ni kitu gani kimetokea. Okay, sawa, twende. Deusi aliamua kutoka chumbani kwake huku akiwa anafunga mlango na kuanza kuongozana na mlinzi wake kuelekea alipokuwa anahitajika na baba yake. Walikatisha korido za lile jumba la kifalme huku akiwa anasindikizwa na miale ya moto iliyokuwa ikitoka katika vifaa maalum vilivyokuwa vimebandikwa ukutani kwa mapambo ya dhahabu huku vikiwa vinawaka kama mwenge. Taratibu na kwa unyenyekevu mkubwa, taratibu na kwa unyenyekevu mkubwa, Deusi akisindikizwa kwa ukaribu na mlinzi wake waliingia mpaka mahali alipokuwa amekaa mfalme. Kinyume na matarajio ya Deusi, alikuta karibia baraza zima la washauri wa mfalme sambamba na mama yao pamoja na kaka yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Pius. Alikuwa amesimama mbele ya baba yao kwa unyenyekevu mkubwa sana. Deusi sambamba na Lucas walipofika mbele ya mfalme, walitoa heshima zao kwa kuinamisha vichwa vyao chini na kisha wakatulia kusubiri kusikia kile walichokuwa wameitiwa na mfalme usiku ule. Mfalme alimwangalia kwa umakini sana Deusi na kisha alikohoa kidogo kuweka koo lake sawa. Deusi alimwangalia baba yake kwa jicho la wiziwizi na alikuwa anaonyesha hajiamini kabisa.
kwa sababu alikuwa ametenda kosa la kusoma kitabu ambacho alikuwa hapaswi kabisa kusoma. Nadhani sasa kila mmoja wetu anafahamu hali tulionayo katika himaya yetu kwa sasa. Mfalme alitulia kidogo na kumtazama mshauri wake mkuu na ndiye aliyekuwa waziri mkuu Bwana Joka Oskarik, ama kisima cha busara kama wengi walivyokuwa wanamuita. Na kisha mfalme akaamua kuendelea kuzungumza. Kesho asubuhi na mapema nitatuma ujumbe wangu kwenda katika himaya ya Wendeni katika kabila la Ausi kwa ajili ya kwenda kufanya usuluhishi wa haya masuala yaliyojitokeza hivi karibuni ya mauaji ya familia ya kabila lao. Hakuna asiyejua kwamba waliofanya ile mauaji ni askari wetu. Sasa ili kuonyesha hata sisi pia hatujakubaliana na haya mauaji, basi itabidi tuwapeleke askari wetu waliohusika na tukio hili ili wakajibu mashtaka yao mbele ya uongozi wa himaya ya Wendani. Mfalme alitulia kidogo huku akiwa anamfanya waziri wake mkuu atikise kichwa kuashiria ameafiki maamuzi yaliyokuwa yametolewa na mfalme. Kwa hiyo sasa ujumbe wangu utapelekwa na waziri mkuu huku akiwa anasindikizwa kwa ukaribu sana na vijana wangu na watoto wangu wa kiume. Kabla mfalme hajamaliza sentensi yake, Malkia alistuka kidogo, na huku alikuwa anamshangaa tu mumewe bila kuelewa maamuzi yake yalikuwa na maana gani kwa watoto wake. Deus pamoja na Pius, kesho mtaongozana na kundi la askari 12 kwa ajili ya ulinzi wa waziri mkuu kwa muda wote mtakaokuwa safarini. Mfalme alimaliza huku Deus na Pius wakipokea amri ya baba yao kwa kupiga magoti chini na wakaitikia kwa sauti ya ukakamavu kweli kweli. Itatendeka kama ulivyoagiza mtukufu mfalme. Kisha mfalme alisimama na kuelekea katika nyumba yake maalum ya kupumzika, na huku akiwa anafuatiwa kwa ukaribu na mkewe sambamba na mdogo wake wa kiume Bwana Deseus. Unataka kufanya kitu gani sasa? Deseus aliuliza vile huku akiwa anaonekana amechukizwa na maamuzi ya kaka yake mfalme. Hauna sababu ya kuhoji maamuzi yangu Deseus. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumgeukia mdogo wake ambaye alionekana ni mkorofi na alikuwa ni mpingaji wa kila jambo ambalo mtukufu mfalme ataamua. Wewe ndiye mwenye mamlaka katika himaya hii. Kwa nini kabila dogo kama lile likuyumbishe na ukubali kufuata walichokisema wao? Achana nao bwana, hata kama umetishia kujitenga na himaya yetu, we achana nao. Deseus alizungumza vile kwa sauti ya juu kuashiria amekerekwa sana na ule uamuzi wa kaka yake, na ukizingatia wao ndio kabila kubwa lenye nguvu kuliko makabila mengine yote yanayounda nchi ya Pondani. Kaka, unapoteza uhalisia wa himaya yetu. Hii sio himaya iliyoachwa na marehemu baba yetu kabisa. Deseus maneno yaliendelea kumtoka mdomoni bila hata breki, na huku mfalme na malkia pia walibaki wakiwa wanamwangalia tu. Yaani unaambiwa kwamba hata malkia naye pia alikuwa anataka kupinga maamuzi ya mumewe. Hamu ilimuisha kabisa na kuja kutaka kibaki kimya, sijui aseme kitu gani, kwa sababu Deseus alikuwa akapata moto usiozimika kabisa. Njiani siku iliyofuata walionekana farasi sambamba na askari wakiusindikiza msafara wa waziri mkuu wa nchi ya Pondani Bwana Joka Oskarik, na huku alikuwa anaongozana kwa ukaribu kabisa na watoto wa mfalme Karius Padik. Walikatisha katikati ya misitu minene huku mtu na kaka yake wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo ndani ya gari. Lilikuwa ni gari maalum lililokuwa likivutwa na farasi wawili weupe. Hiyo ilikuwa ni kuashiria wao walikuwa ni watu wa daraja la juu kidogo katika himaya ya Pondani. Kuna mambo mengi sana kwa sasa yanatokea katika himaya yetu ambayo kwa akili ya kawaida huwezi kuyawaza kwa haraka haraka. Deus alizungumza vile huku akiwa anachungulia nje kwa kupitia dirisha, na kaka yake Pius alikuwa anamwangalia kwa makini tu. Mambo yanaenda kasi sana na huwezi kuamini kama juzi tu watu walikaa na wakaunda mikataba ya amani baina ya himaya zinazounda himaya ya Pondani. Deus aliendelea tu kuzungumza huku akiwa anarudisha macho yake usoni mwa kaka yake aliyekuwa kimya muda wote ule akiwa anasikiliza tu. Sikuwahi kabisa kuyafikiria yeyote, Pius alimjibu mdogo wake huku akiwa anaangazia nje ya gari mandhari ya ule msitu na ile milima iliyokuwa imepambwa vizuri na miti sambamba na majani yaliyokuwa yamestawi vizuri. Deus hakujibu chochote cha zaidi, akabaki tu akiwa anamwangalia kaka yake na kumsikiliza kwa umakini ili apate kujua alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Inaelekea una kichwa chepesi sana kuliko watoto wote wa mfalme Kariusia, Pius alimuuliza mdogo wake Deus huku akiwa anamwangalia kwa sura ya tofauti kidogo na kumfanya Deus abaki ameshangaa. Bado hujafikia umri wa kuyazungumza haya mambo. Naomba uelewe hilo. Pius alimbadilikia mdogo wake huku akiwa anamshika shingoni. Kwa nini nisifanye hivyo? Deus aliuliza vile huku akiwa anautoa mkono wa kaka yake shingoni mwake, na yeye pia alikuwa anaonyesha hali ya kuchukizwa na kauli ya kaka yake. Kama sipaswi kuyazungumza haya maswala, unafikiri kwamba nilipaswa kuwepo kwenye msafara wa leo? Deus alimuuliza kaka yake huku akiwa ameukunja uso wake. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kuwepo katika hii safari dhumuni lake na kukupatia nafasi ya kusimama maamuzi ya himaya. Pius aliendelea tu kubishana na mdogo wake huku akiwa anamwangalia kwa sura ya chuki. Unataka kusema kitu gani? Deus alimuuliza kaka yake. Upo hapa kwa ajili ya kunilinda mimi, mfalme wa baadaye? Pius alizungumza vile kisha akakaa chini, na ghafla wakahisi gari yao imesimama na farasi wakaanza kupiga kelele mbele ya msafara wao. Deus aliamua kuchungulia nje kwa kutoa sura yake huku akiwa anaona askari wao wakilizunguka gari lao na gari la waziri mkuu, na tena silaha zao zilikuwa mkononi. Kuna kitu gani? Pius alimuuliza mdogo wake aliyekuwa amerudi ndani ya gari na kuchukua panga lake, na kisha alishuka huku kaka yake pia akiwa anamfuata nyuma na panga lake pia mkononi. Kila mmoja awe mwangalifu, maana kuna hali ya hatari inataka kutokea. Ilisikika sauti ya waziri mkuu huku akiwa anashuka kwenye gari yake na panga lake mkononi, na tena alikuwa anasogea mahali walipokuwa wamesimama Deus pamoja na Pius. Walisimama kwa muda huku kimya ukitawala katika mazingira yale, lakini ghafla ukaonekana mshale ukitokea polini kwa kasi na kutua begani mwa waziri mkuu. Kila mmoja akae tayari. Ilisikika sauti ya Deus ikifoka huku akiwa anamdaka waziri mkuu aliyekuwa anaanguka kuelekea chini. Taratibu alimshika na kumvuta mpaka nyuma ya gari lao na kumpatia huduma ya kwanza, na kwa askari wao wengine pia walikuwa wanaendelea kujibu mapigo kwa kurusha mishale msituni kule ambako ilikuwa inatokea ile mishale ambayo ilikuwa inawashambulia. Na haikupita muda wakasikia kelele za maadui zao zikitokea porini huku zikifuatwa na kundi la watu waliokuwa wamefunika nyuso zao kwa vitambaa, na huku walikuwa na mapanga mkononi mwao. Vumbi likaanza kutimka huku kila mmoja akiwa anamshika anayemweza na kumpatia zawadi yake. Ngoja kwanza tuwashikishe adabu hao washenzi, Deus alizungumza vile huku akiwa anasimama na panga lake lilikuwa linacheza cheza tayari kwa kuingia uwanjani kupambana. Pius alipoona mdogo wake ameingia kupambana huku akiwa anawaangusha maadui zake, ikambidi yeye asimame na kumwacha waziri mkuu akiwa anaugulia tu maumivu ya mshale ule. Walipambana takriban saa nzima na kufanikiwa kuwamaliza maadui zao wote, na huku wao pia walikuwa wamepoteza baadhi ya askari zao. Inamaanisha kitu gani sasa? Pius aliuliza vile huku akiwa anasimama mbele ya gari iliyokuwa imebeba kibanda kilichojengwa kwa nondo, na huko ndani yake wakiwemo askari wawili waliokuwa wakipelekwa katika kisiwa cha Wendani ili kusudi wakahukumiwe kwa kosa la kuwaua watu wa kabila la Ausi. Kuna mtu atakuwa anahusika katika ile swala na ni msaliti wa himaya yetu, Deus alimjibu vile kaka yake huku akiwa anamwangalia mfungwa mmoja aliyekuwa amekaa ametulia. Kuna msaliti yumo katika kathiri na anatoa siri za mfalme kwa maadui zetu. Deus alizidi tu kudadafua mambo mbele ya kaka yake, na huku alikuwa anafutafuta panga lake damu na kulichomeka kiunoni, na kisha akarudi mahali walipomwacha waziri mkuu ili apate kuangalia afya yake. Pius alibaki anamwangalia tu mdogo wake huku akiwa anamfuata kwa nyuma, akiwaacha askari wao wakikusanya miili ya askari waliopoteza maisha ili wapate kuichoma moto. Na kwa mujibu wa mila za himaya ya nchi ya Pondan, maiti huwa zinazikwa kwa kuzichoma moto. Hilo halikuwa suala geni kabisa kwao kuzichoma moto maiti za askari wale. Hatimaye msafara wa waziri mkuu Bwana Jukaus uliwasili katika visiwa vya Wendani, lakini alikuwa katika hali ya kuuguza jeraha lake alilopigwa mshale kipindi wako njiani waliposhambuliwa na maadui zao. Nadhani kwa sasa utajisikia vizuri, kwa maana hii dawa huwa inaondoa sumu zote kwenye kidonda na inawahi kukausha pia haraka, alizungumza vile mzee mmoja aliyekuwa anamtibia waziri mkuu katika kasri ya Malkia wa Wendani aliyekuwa anafahamika kwa jina la Malkia Fekas. Asante sana, na ninahisi nitakuwa vizuri hivi karibuni kabla hata ya kurejea Wendani, waziri mkuu alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumruhusu yule mganga aliyekuwa anamtibu atoke, Na kupishana na Pius sambamba na mdogo wake Deus. Natumaini nafuu imeanza kuonekana eh? Pius alimuuliza waziri mkuu kwa akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwepo nyuma ya mlango huku akiwa anamwangalia vizuri mkuu. Nashukuru sana sikuweza kupoteza maisha. Na ninaweza kusema kwamba mlengaji hakuwa na shabaha nzuri, au tuseme kwamba alikuwa bado yuko kwenye mafunzo. Waziri mkuu alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kuangalia jeraha lake tena. Alikuwa analishika na mkono wake wa kulia. Muda ule wote kijana Deus yeye alikuwa anazunguka tu huko na kule ndani ya chumba, mara shike hiki, mara shike kile, ili mradi tu apate kuchunguza kilichomo katika kile chumba. Ni kitu gani kilichojiri? Waziri mkuu aliamua kumuuliza Pius kuhusu walichoamua katika kikao alichokuwa amehudhuria, kwa maana yeye alikuwa ameshindwa kuhudhuria kutokana na jeraha alilokuwa nalo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiache kusubscribe Simulizi Mix.